Amekataa 150 le. Amekataa 150.
Asitaki mimi na Lamu kwa mkono mama nimemweka mimi.
Tena ngoja do. Amekataa kutupa kwa ngapi le?
50.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Ni asubuhi asubuhi katika mji huu wa Lamu, tukiangalia tuona harakati zimepamba moto, na uzuri wake ni kuwa wengi katika wale ambao wanashughulika hapa, wanaokwenda mbio hapa na pale kwa ajili ya kutafuta riziki halali, twakuta wengi wao ni vijana. Mimi nawapongeza juu ya hilo kwa sababu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyesema, walladhi ja'ala lakumul ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetujalia sisi hii ardhi dhalula kuwa ni dhalili, yani tunaweza kufanya kitu chochote juu ya ardhi hii. Ikiwa wataka kuweka mbegu utoe matunda, basi utayapata hayo matunda. Wataka kujenga nyumba juu yake, utajenga. Chochote kile ambacho wewe wataka kukifanya juu ya ardhi hii unaweza, kwa sababu ardhi hii ni dhalili. Famshu fi manakibiha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, basi nendeni katika pambizo za hizi ardhi, katika pambizo ya hii ardhi, wakulu min rizqihi, na mule kutokamana na riziki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ametutaka sisi tutaharak, twende mbio kwa ajili ya kuitafuta hiyo riziki ambayo sisi tunaiendea mbio, lakini iwe ni riziki ya halal. Kwa hivyo tuwapongeza vijana wetu hawa ambao tuwaona wanakwenda mbio hapa na pale. Ukiwaangalia wana juhudi kubwa, kila mmoja atakuhakikisha akiondoka hapa, ikiwa ni jioni, ikiwa ni saa 8, ameondoka na kitita cha pesa ili aweze kwenda kulisha familia na kuyatimiza yale majukumu ambayo ametakiwa ayatimize na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu awatie nguvu, Mwenyezi Mungu awahifadhi watoto wetu, Mwenyezi Mungu azidi kuwapa imani ya kuamini ya kuwa kila ukitafuta riziki halali ndiyo wewe waelekea katika barabara ya kuingia katika janna, kinyume na wale ambao hawataki kufanya kazi, hawataki kujishughulisha, wamekaa waongojea labda mtu akikaa vibaya amuibie. Lakini pia tuwaombea Mungu wote, na hao pia Mwenyezi Mungu awatie imani, Mwenyezi Mungu awatoe katika unyama kama huo, na Mwenyezi Mungu aweze kuwatia imani, washirikiane na vijana wenzao kama hawa tunawaona, na wawe wenye kufanya kazi ya halali na iwe ni sababu ya kuipata janna. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.